Changamoto na hapa za pale zisije zikakutoa kwenye focus. Focus kwenye kukamata zile ambazo Mungu amepambana kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Na Yesu yeye alifocus, ndio maana mpaka akaweza kutukamatisha. Hakuluzi focus katika kusema nimeamua hii ndio njia naiendea kwa ajili ya kumwokoa mmoja, kuokoa huu ulimwengu. Nimeacha yote, nimefocus kuokoa hawa watu. Nimefocus kuhakikisha wamebarikiwa. Nina focus kuhakikisha wanatajirika. Nina focus kuhakikisha wanapata uzima tena. Nina focus kuhakikisha, nina focus. Kwa hiyo na wewe lazima ufocus kama yeye alivyofocus. Haleluya. Ni lazima kufocus kama yeye alivyo. Ukisoma kwenye hayo wakati anajiandaa kwenda kwenye safari ya kutupatia kutukamatisha hayo mabaraka yote hayo, alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaishi maisha ya imani. Kwa hiyo anatakiwa kuishi maisha ya imani. Aliamini yale ambayo baba yake amemwambia kwamba atakuwa na akayaamini, alitembea katika imani kubwa. Na lazima utembee katika imani ili uweze kukamata hizo vitu ambavyo Yesu ameviachilia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini alikuwa ni mtu wa maombi. Kila wakati utasikia yuko kwenye bustani ya Getsemane, yuko kule amekesha, yuko huko anakesha usiku. Wewe je, mwambie mwenzako kesha ukiomba ili ukamate. Mambo mengi tunaambia haya mengine hayaji isipokuwa kwa kuomba na kufanya nini na kufunga. Maombi. Yesu alikuwa anaomba, alikuwa anatuachia mfano ili tuweze kukamata hayo yote. Yeye alikuwa kwenye maombi kuhakikisha ile focus haipotezi. Na sisi tuwe kwenye maombi ili kuhakikisha kwamba hatupoteze nini? Focus zetu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako focus. Mwambie tena focus wewe. Acha kuluzi focus. Tembea kama mtu aliyeokoka kwa herufi kubwa. Na ufocus kama mtu aliyeokoka kwa herufi kubwa. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo katika mambo hayo yetu Yesu alishinda. Yesu alifanya nini? Alishinda, hakuluzi focus. Na akatukamatisha yote anataka kutukamatisha. Kwa hiyo tunapoenda kukumbuka mateso yake, tunaenda kukumbuka ushindi ambao lazima na sisi tushinde. Tunaenda kujikumbusha ushindi ambao Yesu aliufikia, ambao na sisi ni fungu letu, ni fungu la kila muamini huo ushindi. Kama yeye alishinda, na wewe unaweza kushinda. Haleluya. Kama yeye alishinda, na wewe unaweza. Mwambie mwenzako, kama Yesu alishinda, na wewe unaweza kushinda. Kama Yesu alivumilia, na wewe unaweza kuvumilia. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kukumbuka, tunaenda kujikumbushia ule ushindi ambao Yesu aliupata, ambao huo ushindi na sisi kama watoto wake, kama wanawe, kama warithi pamoja naye, tunapaswa kutembea kwenye ushindi wa namna hiyo, tukisema kwamba kama yeye alishinda, mimi nitashinda. Kwa hiyo hakuna changamoto itakayokuja mbele yako ambayo itakushinda, kwa sababu sema kama Yesu alishinda, hata mimi naweza kushinda pia. Haleluya wana Mungu. Haleluya wana Mungu. Unaweza kuokoka kwa herufi kubwa. Unaweza kutembea kwa herufi kubwa. Unaweza kuokoka kwa herufi kubwa. Unaweza kuwa mtu wa herufi kubwa. Haleluya. Basi jipigie makofi na vigelegele. Basi leo tunakwenda kujikumbusha, kama nilivyosema, tunaenda kujikumbusha hii safari adhimu sana ambayo ndiyo inatupa kiburi cha kusimama hapa mbele na kuongea. Haleluya. Hii ndio inatufanya tuwepo hapa tunapiga shangwe zetu na nini, kwa sababu ya hii safari ambayo mwenzetu Yesu Kristo alitembea kwa ujasiri, akashinda kwa herufi kubwa, akashinda. Na sisi tunajikumbusha ili na sisi tutembee kwa herufi kubwa na tushinde kwa herufi kubwa katika jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao wamejipanga kushinda kwa herufi kubwa. Kushinda kwa herufi kubwa. Tunakwenda kushinda kwa herufi kubwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Ili yeye aliyeshinda akusikie. Sema amen.
Amen.
Katika jina la Yesu. Tunaenda kusoma kitabu cha Luka 23. Fungua kitabu cha Luka sura ya 23. Kitabu cha Luka sura ya 23. Kitabu cha Luka sura ya 23 inasema, wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato. Wakampeleka nani? Wakampeleka nani?
Yesu.
Wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshtaki. Sema wakaanza kumshtaki. Wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akasema, akamwambia, wewe wasema. Pilato akamwambia wakuu wa makuhani na mkutano, akawaambia wakuu wa makuhani na mkutano, sio neno lililo ovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakisema, hawataharakisha watu, huwataharakisha watu, akiwafundisha katika Uyahudi yote tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakamkutana makutano wote na wakuu wa makuhani wakampeleka kwa nani? Kwa Pilato. Wakaanza kumshtaki. Wakaanza kufanya nini? Kumshtaki. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaweza kuona, tunaenda twende kwa hatua kwa hatua. Wakaanza kumshtaki Yesu. Hiyo safari imeanza huko nyuma sura ya 22 tunaendelea 23. Wakaanza kumshtaki Yesu wakisema, tumemwona akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Wakaanza mashtaka ya uongo. Sema mashtaka ya uongo. Sema mashtaka ya uongo. Na kutaka uyaone vizuri haya, ngoja nikusomee kwenye kitabu cha Marko 14. Wakaanza kumshtaki kwa uongo. Marko 14:55 mpaka 56 hapo anasema, naye Petro akamfuata kwa mbali ndani hata basi wakuu wa makuhani wakatafuta, mstari wa 55. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumua, wasione, kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Haleluya. Wakaanza mashtaka yao ya uongo. Ndio kama hivyo wanavyosema hapo, tumemuona akipotosha taifa letu, lakini ulikuwa ni uongo. Kuna mtu ambaye ameshtakiwa uongo mahali hapa? Kuna mtu ameshapata mashtaka ya uongo, akashtakiwa kwa mambo ambayo hajayafanya? Wametafuta mbinu za kukushtaki ili kukuharibia. Basi ninapenda kukuambia kwamba hata Yesu alipita, lakini alishinda. FOCUS. Yesu alipita na alishinda. Mwambie mwenzako FOCUS. Alishtakiwa kwa uongo. Walitafuta kila sababu ya kumshtaki ili kumharibia, lakini hawakupata, wakaenda kumshtaki. Vivyo hivyo na wewe, inawezekana kwenye maisha hapa na pale umeshakuwa ukishtakiwa. Kushtakiwa kwa kosa la kweli sio mbaya, lakini kushtakiwa kwa uongo, kwa jambo ambalo hujalifanya, lakini mtu anakushtaki kwa sababu anataka tu kukuharibia, kama ambavyo alikuwa anataka kumharibia Yesu. Lakini Yesu alishinda hilo jaribu. Alishinda hilo jaribu la kushtakiwa. Haleluya. Na wewe kama mwana wa Mungu unatakiwa kushinda hilo jaribu la kushtakiwa. Haleluya. Lakini tunaendelea hapo, wakaanza kumshtakia hivyo. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia makuhani na mkutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakisema, huwataharisha watu wakifundisha katika Uyahudi tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo aliuliza kama huyu ni wa Galilaya, na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode alipeleka kwa Herode, kama tulivyosoma hapo. Mstari wa 8. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza mengi, maneno mengi, yeye asijibu lolote. Sema asijibu lolote. Akamuuliza maneno mengi, lakini Yesu hakujibu lolote. Mwambie mwenzako hakujibu lolote. Mwambie mwenzako silent is the best answer. Haleluya. Hakujibu neno. Alifanya nini? Alikaa. Mwambie mwenzako Mwambie Mwonyeshe vizuri, mwambie Wewe fikiria Yesu zile shutuma alizokuwa nazo zile. Hiyo ni katika safari ya kukombolewa, ya kukukomboa wewe na mimi. Safari ya kukukomboa wewe na kulikomboa kanisa la Mungu. Akakutana pale, anaulizwa maneno, na yale maneno usifikiri kwamba yalikuwa ni maneno matamu, yalikuwa ni maneno machungu, makali. Lakini alipoulizwa hakujibu. Haya, nikuulize wewe, wakianza mashtaka na maneno mengi inakuwaje? Ngoja nimuonyeshe jinsi ninavyojua kuongea sasa.
Yeye akikwambia A, wewe unamwambia B C D E F. Haleluya. Yeye akija B, wewe ushafika S, S Y Z. Lakini Yesu hakujibu lolote. Manake ukimya ndio best, ndio jibu sahihi. Mwambie mwenzako kukaa kimya ndio jibu sahihi. Wengine wanakuambia kukaa kimya ndio jibu zuri kwa mpumbavu. Maanake mtu akiwa anaongea anaongea anaongea, wewe unakaa kimya unamtizama. Ingesaidia sana hata kwenye ndoa, kwenye shughuli mbalimbali huko. Kungekuwa kuna utulivu. Haleluya. Kungekuwa na utulivu kwa sababu akipandisha unatulia. Zikipanda umetulia. Sisi zitashuka tu. Ile grafu itaenda inaenda inaenda, mwisho wake inaanza kushuka. Inazima. Ndivyo ambavyo Yesu anatufundisha hapa kwenye safari ya kutukomboa. Aliulizwa maneno mengi lakini hakujibu neno. Hakujibu neno. Na walikuwa wanamsema, wanamtukana, wanamshtaki, wewe huyu anasema hili, huyu anasema lile, huyu anasema lile, huyu anasema lile, lakini hakujibu. Na sisi leo katika safari yetu ya kuokoka kwa herufi kubwa tunajifunza kwamba tusi watu wa kupenda kujibujibu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Mwambie mwenzako usipende kujibujibu. Unajua wakati mwingine mtu tunapenda kujibu kwa sababu anataka kujitetea, na mimi ngoja nionekane kwamba najua. Watanijuaje kwamba na mimi najua na majibu? Lakini kumbe unazidi kujishusha, wakati mwingine unajikuta unajipotezea heshima. Yesu angejibu pale angeshushwa sana, angejipotezea heshima yake. Lakini kwa kutokujibu heshima yake imekaa sawa sawa. Haleluya. Amejitengenezea heshima kubwa kwa sababu hakujibizana nao, walimtukana akawatizama tu. Na sisi tujifunze tunapopita kwenye changamoto za maneno, kukaa kimya. Alafu maneno yatazima, yanazimika. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele kwa fundisho hilo. Kwa hiyo mstari wa 9 anasema akamuuliza maneno mengi, yeye asijibu lolote. Ukienda kusoma kwenye Mathayo 27:11 mpaka 14 utaona hiyo point imerudiwa hapo. Ukienda kusoma Marko 15:2 mpaka 5 amesema hapo hakujibu lolote. Ukienda kwenye Yohana 19 mpaka 9 hakujibu lolote. Haleluya. Mwambie mwenzako usijibu lolote. Kwenye vita ya maneno, kwenye vita za maneno usijibu lolote. Jifunze kukaa kimya. Ujifunze kukaa kimya. Ukimya ndio jibu lililo bora. Haleluya. Tunaendelea. Wakuu wa makuhani na waandishi, mstari wa 10. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamsihi kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni. Sema akamfanya duni. Herode akamfanya nani duni? Yesu akamshusha, akamfanya hovyo. Yamkini nao ushafanywa duni, mwambie mwenzako usijali. Kama ushakufanywa duni usijali. Kama mtaani wanakuona wewe ni duni usijali. Haleluya. Mwambie usijali. Hata Yesu alifanywa duni, lakini alivumilia. Na mwisho wa siku akagundua kwamba hakuwa duni kama alivyokuwa wanadhani. Haleluya. Kwa hiyo usiogope na watu wanapokufanya ukaonekana huko duni, hauna maana, hauna wewe si lolote si chochote. Wewe unajua ndani mimi ni lolote na ni chochote. Haleluya. Haleluya. Sema one day yes. One day yes. Yesu wakati wale alimuona duni, alimuona si chochote si lolote, lakini mwisho wa siku alijua kwamba yeye ni lolote ni chochote. Kwa hiyo hata wewe unapokuona duni usijali, mwambie mwenzako usijali. Siku moja, one day, watajua wewe ni chochote na ni lolote. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, wakamdhihaki. Sema wakamdhihaki. Umedhihakiwa mara ngapi? Umedhihakiwa mara ngapi? Wamedhihaki maisha yako, wamedhihaki labda kazi yako, wamedhihaki wanayo haina maana. Yaani hivyo usiogope, mwambie mwenzako usiogope. Usiogope. Usijali. Usijali kudhihakiwa. One day yes. Mwambie mwenzako one day yes. One day yes. Kwa hiyo walimdhihaki, wakamvika mavazi mazuri kisha wakamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile Herode na Pilato wakapatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakuu wa watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kosa lolote katika mambo haya.
mliomshtaki. Sema hakuona kosa lolote. Hakuona kosa lolote. Kwa kasi Yesu hakuwa na kosa lolote. Alipata yote lakini hakuwa na kosa. Sisi ndio tulikuwa tuna makosa. Haleluya. Anasema sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliomshtaki. Kwa hiyo kuna nyakati ambao unakuta hauna kosa lolote lakini unatupiwa mawe. Kuna nyakati hauna kosa lolote lakini unadhihakiwa. Kuna nyakati hauna kosa lolote lakini unashushwa, unafanya takataka. Mwambie mwenzako usijali. Mwambie usijali. One day yes. One day yes. Kwa hiyo kuna nyakati hakuna baya ulilolitenda lakini watu hawakukubali. Hakuna baya ulilolisema lakini watu hawakukubali. Wanakukataa. Wanakufanya wewe ni mkosaji, wanakunyoshea vidole. Usijali. Mwambie mwenzako usijali. Mwambie usijali. Hizo ni hasira tu za shetani. Kwa sababu hata Yesu alipoenda pale hakuonekana na kosa, lakini walimkumbuka, walimpatia mashtaka ya uongo. Walimsingizia, si ndio? Zilikuwa ni hasira za wale Mafarisayo na makuhani, wakaona huyu mtu atapata umaarufu kuliko sisi. Huyu mtu atakuja kutupindua. Kuna watu wengine wanaona biashara yako itapata umaarufu kuliko ya kwao. Wanaanza kuleta makosa. Sasa huyu, huyu, huyu. Kumbe anaona nini? Anaona huyu anataka kunipindua. Huyu anataka kunizidi. Huyu anataka kuonekana maarufu zaidi. Huyu anataka. Sema one day yes. Kumbuka Yesu alikaa kimya. Katika haya yote Yesu alifanya nini? Alikaa kimya. Kwa hiyo hasira za shetani katika mambo yake, katika hofu ya kupoteza umaarufu wake, visikutishe. Kwa hata kazini kama kuna changamoto za misuguano kwamba mtu anasababisha makosa ambayo si hujakosa, hamna kosa lolote lakini anajiinua, usijali. Kwenye biashara zako uko na usijali. Haleluya. Mwambie mwenzako usijali. Usijali. One day yes. Haleluya. Watajua kwamba wewe ni una kitu, una chochote ndani yako, una vitu ambavyo hawakudhania kama vipo. Kwa hiyo Pilato akasema, si kuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Nyakati nyingine hakuna mambo yoyote ambayo umetenda ambayo yanasababisha hata ndoa yako ife. Lakini basi shetani anaamua kujiinua ili wivu wake. Kwa nini? Kwa nini awe na furaha? Kwa nini afanikiwe? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Lakini lazima ufocus. Mwambie na mwenzako lazima ufocus. Keep focusing. Focus kwenye kile ambacho unajua hii ndio njia yangu ninaenda nayo. Hata waseme, wanishushe, wanione duni, mimi ndio njia yangu ninaenda nayo mpaka kieleweke. Haleluya. Kama ni biashara yako unajua kwamba ndio biashara yangu, hata waseme nini, sema hii ndio biashara yangu, nina focus kwenye mpaka kieleweke. One day yes. Haleluya. Hata kama watasababisha sababu zote za kusababisha biashara ife, focus. Focus. Watajua wanakumaliza, kumbe wanakutengeneza vizuri. Haleluya. Wao michakato yote hiyo walikuwa wanajua wanaenda kummaliza Yesu, kumbe ndio wanatengeneza mambo yetu vizuri. Haleluya. Mwambie mwenzako focus wewe. Focus. Kwa hiyo 16, kwa hiyo nitamrudi kisha nitamfungua. Pilato anawaambia sasa huyu mtu hajafanya kosa lolote. Hata Herode kamrudisha. Kwa hiyo mimi nitamfungua. Wakaanza mstari wa 17, maana alimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa siku. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoshe, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Sema muondoe huyu. Nakwambia unapigiwa makelele wewe. Muondoe huyo, hatumtaki, hatumtaki. Unajua hizo kampeni za simtaki? Kampeni hizo zipo. Hatumtaki huyo, hatumtaki, hatumtaki. Zipo mpaka makanisani. Sio tu kwenye huko kwenye mambo, hadi mashuleni zipo, majumbani zipo. Hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki. Hey, kanisani zipo, hatumtaki, hatumtaki. Unapewa kiongozi sasa, simtaki. Unaanzisha kampeni, sasa hatumtaki, hatumtaki, muondoe, muondoe. Haleluya. Haleluya. Zipo zipo. Zipo zipo. Zilianza tangu zamani. Wakapiga kelele kote pamoja akisema muondoe huyo, tufungulie Baraba. Yaani mtu anaweza kawa, watu wanaweza kawa wamepewa mtu mzuri, wako wafaa kabisa, lakini kwa sababu zao binafsi hatumtaki. Wanataka yule asiyefaa kwa sababu zao binafsi pia. Haleluya.
Watu wanakataka vizuri, wanataka vibaya kwa sababu zao binafsi. Tangu zamani ziliko, hawamtaki Yesu, wanamtaka Baraba, muuaji. Mwambie mwenzako usije ukaingia kwenye makundi hayo. Mwambie usije ukaingia kwenye hayo makundi ya muondoe, muondoe, muondoe. Mwambie usiingie huko. Usije ukaingia huko. Haleluya. Mstari wa 19, naye ni mtu akasema muondoe utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina. Alikuwa ni mtu wa fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Pilato alikuwa anatamani amfungue sana Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema msulubishe. Kelele, mwambie mwenzako kelele. Kelele. Kelele mbaya. Kelele mbaya. Kuanzia nyumbani kelele mbaya. Haleluya. Wewe shuhudia baba aliyeoa mama ambaye anajua kupiga kelele. Akigeuka huku kelele. Akigeuka huku kelele. Akienda mbele kelele. Akirudi nyuma kelele. Inakuwaje humo ndani? Baba anaweza akasalimu amri, akanyanyua mikono juu kama Pilato. Haleluya. Ngoja tusome uone hapo. Wakapiga, lakini wakapiga kelele wakasema msulubishe, msulubishe. Akamwambia mara tatu. Kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lilopasalo kufa. Basi nikisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana. Wakatoa sauti zao kwa nguvu wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Haleluya. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike, akamfungua yeye aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule waliyemtaka, akamtoa Yesu wamfanye watakavyo. Sema kelele. Sema kelele. Kelele zikamfanya Pilato akashindwa kumtetea Yesu zaidi kwa sababu ya kelele. Kwa hiyo kelele zinapokuwa nyingi, kama hauja focus zinakutoa kwenye reli. Haleluya, wana wa Mungu. Kelele zikiwa nyingi, kama huja focus kwenye kile kitu unachokifanyia, unatoka unaenda pembeni. Mwambie mwenzako focus. Focus. Kelele zisikutoe kwenye njia. Kelele zisikutoe kwenye wokovu. Unaweza kutoka kwenye kazi yako, kelele ni nyingi, kelele nyingi, kwa sababu mimi kazi kwa kweli mimi naacha. Kwa sababu ya kelele. Haleluya. Biashara yako unakuta kelele, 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 kelele zinakuwa nyingi, akasema sauti zao wakapiga sauti kwa nguvu sana. Kelele zinakuwa na nguvu, unaacha. Kumbe ndio ilikuwa ya kukutoa. Mwambie mwenzako focus. Kelele zisikusumbue. Kelele zisikusumbue. Haleluya. Maana Pilato kelele zilimfanya akashindwa, ikabidi basi wamwachie tu basi haya. Na utasema haya. Utasema haya. Kelele za shetani na mawakala zake hazitakiwi zikufanye usarende. Hakuna kusarenda kwa sababu ya kelele za shetani na mawakala wake. Haleluya. Ni lazima kusimama imara na kufocus na kuendelea mbele mpaka kieleweke. Haleluya. Kelele zozote zile, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni kanisani. Unaweza kuja kwa sababu kumbe kuna mtu anakupigia makelele tu. Wewe focus. Unaenda nyumbani makelele, focus kwenye ndoa yako. Achana na makelele. Unaenda kwenye biashara yako makelele, focus kwenye biashara yako, achana na makelele hayo. Vinginevyo hauna chochote ambacho utaachieve, hauna utakachokifanya kwa sababu kelele zitakutoa kwenye kila wakati, zitakuwa zinakutoa. Unaenda hapa kelele zikiwa nyingi, mwenzangu siyawezi. Unaacha. Unaenda kingine, mwenzangu siyawezi. Unaacha. Wewe utakuwa mshoto utakuta siyawezi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima uziweze kelele. Mwambie mwenzako ziweze kelele. Ziweze kelele. Maana yani huwezi ukazuia watu, huwezi kumfunga mtu mdomo asiongee. Kazini huwezi kufunga mtu mdomo asiseme. Hamna sehemu watu wanaweza kuambia Mungu sasa ninafunga, labda ufunge rohoni. Kama unao uwezo wa kusema Mungu ninafunga hiyo midomo yote kwa jina la Yesu. Hakuna kuongea kuhusu mimi. Haleluya. Lakini unaweza kumwambia Mungu nafunga, ana uhuru wa kuongea, kuongea ni uhuru wa mtu. Ila wewe lazima ufocus na ukisha kelele hazikutoi kwenye njia ambayo umeamua kuiendea ya kupatia mafanikio yako, ya kupata baraka zako, ya kupata uzima wako, ya kupata yale yote mazuri ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mwambie kelele hazitanishinda. Kelele hazitanishinda. Kuna mtu atashindwa na kelele hapa? Kuna mtu atashindwa na kelele? Kuanzia leo yote asishindwe na kelele.
Tumeshajifunza Yesu yeye alikuwa akikaa kimya, kelele zikipigwa anakaa kimya. Kwa hiyo tunaendelea kupata mafundisho hapa jinsi ya kutembea katika kama mtu aliokoka kwa herufi kubwa. Hizi ndio mbinu zenyewe hizi. Haleluya. Haleluya. Maana yake lazima uwe mtu ambaye wakipiga kelele kimya. Haleluya. Wakikutukana, wakikuona duni, kimya. Moyo unasema one day yes. Maana yake ulivyo leo sivyo.